Ezekiel, shukrani sana kwa kuthubutu.
Ndio. Ndio.
Na pengine vijana wengi wasema kila akifanya kazi anasema changamoto, changamoto zimejaa kila mahali.
Ndio.
Naona kwa mafanikio haya bila shaka ulikutana na changamoto mbalimbali.
Ndio.
Changamoto gani ambazo ulikutana nazo ambazo usema hizi ni changamoto kubwa sana nazikumbuka, ambazo kama usingeendelea kuweka moyo zingekukatisha tamaa na kurudisha nyuma?
Ndio.
Changamoto gani?
Changamoto kubwa ambayo ilinifanya akili yangu ifikirie sana ni wanyama, mfano kama kiboko. Kuna siku moja kiboko alikuja shambani. Alipofika shambani alichukua akaanza kula tikiti. Sasa cha kufanya kwa kweli yule mnyama ni mnyama hatari, lakini sasa ni mpole kiasi. Baada ya kumuona kwamba amevamia shambani, niliwasha moto. Baada ya kuona huo moto, akawa ameondoka.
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 Wow.
Baada ya hapo namshukuru Mungu alienda kurudi tena, lakini aliniharibia matunda kadhaa.
Aha. Okay. Kwa changamoto mojawapo ni uharibifu wa mazao kwa sababu ya kiboko. Sababu kumbuka Mr. Ezekiel mashamba yake anapolima ni karibu sana na ziwa, ambapo kiboko ni rahisi sana kuja wakati wa usiku. Lakini yeye hakukata tamaa, aliwasha moto na kufukuza yule kiboko na hakukata tamaa, ameweza kuvuna kwa sababu ameweza kukinzana na zile changamoto. Changamoto nyingine ipi mbali na wanyama kushambulia mazao shambani? Kitu gani kingine pia kinakutatiza kwenye kazi zako za kilimo?
Labda mtaji.
Mtaji.
Mtaji, pesa, kuna muda unahitajika ufanye vitu fulani ndani ya shamba. Sasa unapokuwa umepungukiwa pesa. Sasa ukiwa umepungukiwa pesa, labda inahitajika dawa, mfano dawa inayotumika kwenye tikiti inauzwa shilingi 30,000 ambayo ni mili 500, ambayo inaitwa Farmguard. Farmguard ndio dawa bora zaidi kwenye nani. Kwa hiyo changamoto ni hizo kwenye madawa, upatikanaji wa madawa, pembejeo ndio.
Changamoto kwa hiyo madawa, upatikanaji wa pembejeo kwa ujumla, si ndio? Au unafikiria kama ungekutana na kiongozi yote wa labda serikali ama mtu yoyote ambaye anakuwa na maamuzi serikalini, ungependa kumwambia jambo la kumwambia ujumbe mmoja ndani ya dakika 3 au moja, kumwambia kwamba wakulima labda tunataka hiki, kikifanyika kitatusaidia, au kuna si vijana kujiajiri, kitu gani
Yaani ningekutana na kiongozi serikalini, yaani ningemwambia maneno machache tu kwamba uniwezeshe madawa na pesa ya petroli. Yaani ningepata tu madawa ya kutosha na petroli ya kutosha, ningefanya vizuri zaidi unavyoona.
kuliko hapa?
Ndio.
Yeah, Bwana Ezekiel anasema kama angepata pembejeo ambazo ni bora, akawa na mtaji wa kutosha wa kuweza kumwagilia shamba lake, angepata matikiti zaidi ya haya unayoona. Robo tatu ya ekari kapata matikiti 2100. Ina maana akingepata yale madawa angeweza kupata zaidi hata mara mbili ya hii. Kwa hiyo sasa hii ni ujumbe unafika. Na pengine unashauri nini vijana ambao sasa wako wamekwama, amemaliza chuo au mwingine hakumaliza shule lakini yuko mahali amekwama, anatafuta kazi lakini anaona kazi haipo, anakaa ndani na makaratasi na vile vyeti. Unamshauri nini sasa kijana huyu?
Cha kufanya kama anavutiwa kufanya kilimo, cha kumshauri anamtembelea mkulima ambao ni mzoefu. Si kwamba tu atoke huko akurupuke kwamba ngoja na mimi nikalime tikiti nifanikiwe, kwa sababu inatakiwa uilime tikiti ukiwa unajua changamoto zake, ndio utafanyeje, ndio utafanikiwa. Kwa hiyo cha kumshauri mtu ambaye amekaa nyumbani anahitaji kufanya kilimo, amtafute mtu ambaye anaelewa kilimo, atamuelekeza jinsi ya kufanya. Kwa mfano kama mimi hapa, kijana yote ambaye anaweza kunifuata, tikiti naielewa, yani mwanzo mwisho. Najua na najua kila kitu kwenye ushafushaji, ua la tikiti ambao unatakiwa kwa sababu tikiti na maua mawili, kuna ua la kike, ua la kiume. Kwa hiyo ukimfuata mkulima anayeelewa, unaweza ukajifunza na ukafanya kilimo na ukafanikiwa.
Kwa hiyo Bwana Ezekiel anatuambia kwamba twende kujifunza kwa vitendo. Tuache kama umetoka chuo au uko mtaani na unataka kuanza kilimo, ni vizuri kumfuata mkulima mzoefu. Mkulima mzoefu mmoja wapo ambaye amejitolea ni Bwana Ezekiel. Jinsi ya kupata Ezekiel ni rahisi sana kutafuta AJEFarms, na ambapo inakuwa rahisi kuunganisha na wakulima mbalimbali wa aina ya Ezekiel. Kuna wengine wanalima migomba, wengine wanalima parachichi, wengine wanalima miwa, wengine wanalima tikiti, wengine nyanya. Tutaweza kuunganisha na kupa program ya mentorship kiasi kwamba unaweza kaja pale shambani kwa kata mwezi mmoja au miezi miwili, kuanzia naandaa shamba mpaka anapovuna, ili na wewe utoke na maarifa. Utajiri wa kwanza ni maarifa. AJEFarms tunakuletea fursa hizi za kujifunza mara kwa mara. Labda kwa kumalizia, Mr. Ezekiel, tunataka tuonje tikiti moja wapo tuangalie kama yana ubora kweli kama unavyosema, na lisemwalo lipo, yana ubora au ndo vile.
Ndio. Ndio. Sawa, tikiti na ubora.
Tunaomba tikiti moja wapo tulikate tuangalie ni bora kiasi gani. Naomba tukatie tikiti moja tuone ni namna gani. Sorry.
Chota maji hapo nyuma.
Sorry.
Ngoja ngoja. Na blaza karibu.
Anakuja.
2000, 2000 moja, 2000.
Aha. Sasa mambo mazuri huanzia shambani bana. Sasa leo hii tuko hapa na tumemtembelea mkulima, tunatokaje na njaa hapa? Mimi nakata mwenyewe. Aha. Ndugu mtazamaji, hapa nakata tikiti ambalo Bwana Ezekiel, kijana ambaye amethubutu kufanya kilimo, ameacha kulalamika, badala yake amechukua vitendo na kulima tikiti. Na hili ni miongoni mwa matikiti ambayo ikalima, lakini pamoja na hayo amesema anapata changamoto mbalimbali. Cheki tikiti ndani yake ilivyo. Wow. Ah, ni zuri sana kweli. Yaani na sukari ya kutosha, angalia ndani ubora wake. Ni tikiti ambayo unathubutu kusema kwamba sorry.
Na hii kama ile
Ni tikiti ambayo unathubutu kusema kwamba inaweza ukaweza ukapeleka kwenye masoko ya nje tikiti kama hili. Na wadau, karibuni wadau kula matikiti hapa. Na tukiwa kwa mkulima kama vijana kama hivi wengi wakijitolea kufanya kilimo, tunaweza kutoka kata kubwa unawekea hapo, kila mtu anakula hapo.
Oya, kata kubwa sana uweke pembeni kwanza.
Hakika maisha huanzia shambani. Na mdau hapa ananunua tikiti, yani hapa anakuja shambani ananunua tikiti, mtu anakula. Na hii ndiyo namna ambavyo vijana wanaweza kujikomboa na kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, wa familia, wa jamii kwa ujumla na taifa kwa ujumla. Labda pengine kwa yule ambaye angetaka kujifunza zaidi kuhusiana na fursa mbalimbali zinazopatikana katika kilimo biashara, usikose kutembelea ukurasa wetu wa Facebook kwa jina la AJEFarms, na pia usikose kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube. Usikose kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube ambayo inajulikana kama AJEFarms. Usikose kusubscribe kwa sababu kule pia tutakuletea vipindi. Mara nyingine tutakwenda kwa shamba la Ezekiel. Tutakuwa hata kama huwezi kusafiri, pengine uko Dodoma, uko Dar es Salaam, uko Tabora, uko mbali sana na hapo, uko Zanzibar, huwezi kusafiri kufika Nyamirembe, kutaka labda pengine kujifunza kwa shambani pale, kupitia channel yetu ya YouTube ya AJEFarms utapata kujifunza kutoka mashambani. Mfano sisi tunaweza kutembelea shamba la Ezekiel mara kwa mara na tutakuwa natoa vipindi pale kwenye hiyo channel yetu ya YouTube, ambapo wewe utapata fursa ya kujifunza kupitia channel hiyo ya YouTube kwa vitendo kabisa. Si lazima usafiri utoke huko uliko mpaka shambani. Na wengine ambao mngependa pengine kutufikia, kumfikia Ezekiel au kuwafikia wakulima wengine, ama kuja kujifunza kwa ajili ya kupata miche, mbegu, utaalamu mbalimbali, kupata masoko, mnaweza pia kutupigia simu kwa namba ya simu 0757 757 968. Utaiona inapita chini ya screen, ambapo utaweza kunakili na kutupigia. Muda wote tunapatikana na tunakaribisheni sana. Mpaka wakati mwingine, karibu AJEFarms, mashamba yanayotembea.
Subiri.
AJEFarms.